Karibu nyumbani.
Asante. Unaishi peke yako?
Hapana, naishi na wazazi wangu, ila wazazi
God have mercy upon us.
Wewe, mbona umenileta nyumbani hapo kuna mwanaume?
Amna, yule dogo wangu tu ana tabu.
Ni mdogo wako?
Mm.
Sasa tunafanyaje wakati yupo pale?
Naenda kuongea naye na kupisha.
Tufanye kabisa.
Unaleta wanaume hata unipata taarifa.
Shemeji yako.
Sasa sikia, kwa yule ninavyomuona yule, hakikisha unatumia kondomu.
Kondomu nitapataje utamu?
Utamu? Wewe ni mwewe huwezi. Utamu unamwona mwanaume yule alafu unakwambia tumia kondomu ziko pale kwenye drawer.
Wewe unamuonaje?
Aha, hutaki kunisikiliza eh? Kuna magonjwa. Tumia kondomu.
Wewe subiri.
Haya, sikiliza sasa. Hapa siwezi kuondoka hivi hivi. Mwambie anipe chochote kitu. Inaonekana na hela. Ongea naye sasa, unashangaa. Amka haraka kaongea naye basi.
Vipi?
Una 50,000 hapa.
50,000 eh?
Nataka nikampe yule ili atoke.
Nataka 50,000?
Ndio.
Subiri. Shika, mwambie nimempa laki sawa. Atoke kabisa.
Shika 100,000 hiyo, ondoka. Usirudi mpaka nikwambie.
Sawa, nakwambia, lakini tumia kondomu.
Wewe nao unaniambia hiyo kondomu.
Dada yangu. Ziko pale kwenye drawer.
Sawa. Ina.
Usilaumiane. Haya. Unaambia mimi hapa naanza kuitwa anko.
One eternity later.
Hello.
Aha. Aha. Oh, mwanaume mtamu, mtasikiaje raha? Raha! Ulisikia raha? Vipi? Eh? Dada.
Sasa ndo unafanya nini hapo jamani?
Nafanya nini? Sasa nakwambia wewe tumia condom nilikwambia pale. Eti oh, sisikii raha. Haya, nimekuletea diapers kutoka Soft Care Tanzania. Hizi hapa. Anko. Abuju buju. Kazuri kamefana yule mwanaume. Abuju buju. Akuvalishe hii diapers, sawa? Eh, mvalisha diapers hizo. Diapers kutoka Soft Care.